Wote ambayo basi watu wanakuja kunyooshana vizuri hapa ndani.
Nimeshapigana mapambano matatu ambao mawili nimecheza Tanzania, moja nimecheza Dubai. Baada ya kucheza Dubai nimekaa muda mrefu kama mwaka sijacheza.
Vile vile basi ningependa kuwajulisha kwamba tiketi inapatikana kwa shilingi 50,000 VIP, kawaida kwa shilingi 20,000 unaweza kujinukia na tiketi yako kwa sasa hivi hapa ndani.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia nafurahi sana kesho kupata nafasi ya kucheza hapa, maana mashabiki zangu walinimisi, sijacheza Bongo muda mrefu na sijawahi kucheza nikapoteza.
Vile vile basi ningependa kuanza kuwaita watu wa boxing waje hapa mbele kwa sababu ya kupima uzito.
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho watu wanafurahi sana kuniona mimi napopanda ulingoni. Mimi mwenyewe nafurahi sana baada ya muda mrefu, kadri kama mwaka mzima, hatimaye kesho naenda tena kupanda ulingoni.
Bila kusahau basi kesho mapema kabisa kabisa tuko hapa na watu wa kickboxing, inabidi wajiandae kwa
Kwa hiyo lazima niwe nimejiandaa kwa sababu
Na matokeo ya pambano lako yaliyopita yalikuwaje?
sababu tunaanza na boxing, tunakuja na watu wa boxing.
nimeshinda mapambano yote niliocheza Bongo nimeshinda, ila Dubai nilipoteza kwa point dhidi ya mpinzani wangu Avili Meth.
Kuna mtu anauliza ticket anapata wapi?
Unawaambiaje wanaume ambao wanawachukulia wanawake kama ulivyokuwa unazungumza pale kwenye press kwamba sisi wanawake tunaweza na tukiamua tunaweza kufanya vitu vikubwa pengine kumzidi hata mwanaume?
Ticket unapata hapa ndani. Ticket unapata hapa ndani. Tuko na brother hapa amevaa t-shirt nyeupe, yuko upande ule, ana cheni za kutisha sana. Anaitwa Manzese hapo hapa jamani, zile cheni zibaki.
Kwanza nawaonea huruma sana. Yaani nawaonea huruma sana wanaume ambao bado wanatudharau wanawake. Kwa sababu sasa hivi wanawake tumekuja kwa kasi sana. Haswa katika huu mchezo wetu wa boxing. Sio kwamba kila kwamba eti ukicheza boxing ndo utampiga labda mwanaume, hapana.
Okay, watu wa kickboxing tungependa wafike kule nyuma wakati watu wa boxing wanaendelea
Yaani ni kwamba sisi tunavyocheza boxing ni kwamba hatuhitaji zile dharau ambazo zipo zama za kale, kwamba mwanamke ni kiungo dhaifu au mwanamke kuna kazi hawezi kuzifanya, mwanaume anaweza.
kupima uzito. Vile vile basi ningependa tuelewe kwamba kesho mapema kabisa hilo pambano linaanza.
Lakini mimi naamini tunaweza kazi zote, zaidi ya kuna vitu tu vidogo tu, lakini kuna vitu ambavyo mwanaume ambavyo kazi za kawaida hizi ambazo anaweza kufanya na sisi tunaweza kufanya.
Bila kusahau basi mtu ambaye anauza ticket yuko hapa. Program manager,
Mimi naamini wanawake ambao hawawezi kufanya vile vitu ninaona ni wavivu.
watu wa boxing tungependa mfike hapa, na pia tungependa orodha majina ije hapa kwa program manager.
Kwa hiyo ukitaka kuwa strong kama mimi, jasiri, nisiogopa, siogopi mwanaume, siogopi mwanamke. Umeona?
Yes.
Njoo katika mchezo wa boxing kwa sababu unajifunza vitu vingi, alafu unakuwa na ujuzi mwingi, alafu unakuwa jasiri na kuna vitu, yani vitu vingi, yani mpaka raha mwenyewe.
Na pengine baadhi ya wanaume wanaogopa wanawake ambao wako katika mchezo wa ngumi. Wewe upo kwenye mahusiano ama umeolewa?
Sijaolewa lakini niko kwenye mahusiano, tena mahusiano mazito sana. Yaani sitaki niwaogopeshe wanaume kwamba eti bondia haolewi au bondia haruhusiwi kuwa kwenye mahusiano au si bondia, hizo zama za kale. Mimi ninavyokuwa niko kazini, niko kazini.
Okay. Wakati wanaendelea kupima uzito, watu wa boxing wote ambao wanakwenda pale, kabla hujaenda pale wanapita huku kidogo.
Ila nikiwa nyumbani mimi mzuri kabisa, tena najua kupika vizuri sana, najua kumfulia boyfriend wangu. Yaani nafanya kazi kama mwanamke tu mwingine.
Unapita hapa kidogo, tunajua jina lako, alafu unakwenda kwenye boxing.
Ila anapokuwa kazini ni kazini, kama tu mfanyakazi wa serikali. Anapokuwa kazini yuko busy pale anaitwa mheshimiwa, yuko kazini. Ila akirudi nyumbani ni mume wa mtu au ni mke wa mtu. Ndo kama mimi. Kwa hiyo wasifikirie kwamba bondia haolewi.
Yes.
Sisi ni watu wapole sana kwenye ndani ya ndoa, ndani ya mahusiano. Hatuna shida. Yaani tuko kama wanawake wengine. Wasiogopeshwe na michezo yetu. Hii ni kazi tu kama kazi nyingine basi.
Okay.
Lakini tunaheshimu wanaume kama wanawake wengine wanavyowaheshimu wanaume.
Una watoto na kama unao ni wangapi?
Unaitwa nani jina lako?
Hapana, sina watoto.
Kwa hiyo unaogopesha wanaume.
Mimi mwenyewe bado ni mtoto. Hapana.
Jiandaa vizuri.
Kuna wakati ukifika nitakuwa na watoto. Lakini kwa sasa napigania kwanza malengo yangu.
Okay, tukumbushane pia kwamba kesho mapema kabisa, mapema kabisa saa 10 watu wanaanza kuzitupa ngumi nyingi
Kuna sehemu fulani nahitaji nifike kidogo. Nikifika na mimi nitazaa, nitakuwa na watoto. Afu
Una umri wa miaka mingapi?
sana.
sasa hivi nina umri wa miaka 23.
Karibuni sana sana
Yeah, bado mdogo.
katika mtanange mzima wa kesho
Sio mdogo sana, 28 mkubwa.
Yeah, na unaishi kwa wazazi ama unajitegemea?
ambao tunaona wababe mbalimbali.
Nashukuru Mungu najitegemea. Mchezo wa ngumi umenipa matokeo mazuri, matumaini, vitu vingi.
Oh yeah.
Yaani nimejikuta mwenyewe nimeweza kujitegemea.